Diamond.
Atakuwa Diamond, atakuwa Konde Boy, Alikiba.
Wote watakuwa kwenye collab?
Wote watakuwepo kwenye collab. Tajiri huyo aliyokuwepo abwati, azozi apigi kelele. Upo katumwa tu meneja waseme yani wao wenyewe wakaongee labda wanataka bei gani bei gani. Si hela mezani.
Ndio.
Sasa kwani Pateni kakwambiaje? Mtu yoyote akimfuata kupiga naye collab au kupiga naye show, hela yake mezani.
Ndio.
Si basi si kazi. Kama tajiri katokea nje huko Marekani. Mama Malkisi yupo, Mama Malkisi naye tajiri, tajiri Popo naye, tajiri Mape naye, na wasiwasi gani?
Tajiri uko tayari kwa Alikiba, Diamond, Harmonize
Jamani,
kwenye collab na Suzy Bale.
maandishi yao tu waeke hizo sifuri sifuri. Tajiri anakwambia kwanza hajawahi kukohoa. Yeye akiona tu milioni mbili mpe.
Unamsikia mdogo wako Dogo Paten akizungumzwa mitandaoni huko. Kila mmoja anatia komenti yake haswa kutokana na interview ambayo alifanya majuzi ikaleta taharuki mitandaoni. Natamani kusikia komenti yako kwamba kwenye ile interview kama ulisikiliza maswali na majibu, unahisi nani ambaye alikosea na una ushauri gani labda kwa Paten na wale waandishi?
Unajua waandishi sometime wanakuwa wanakulupuka. Alafu waandishi sometime wanaona kama imradi tu kiki labda itaenda. Unajua kuna vitu vingine kama Dogo Pateni, ile ni mambo ya familia ujue. Kama ingekuwepo familia yake yenyewe imeamaki, na kwa mfano mimi mtoto wangu aache shule labda ashirikishwe na msanii yoyote ambaye ndo labda anamtoa, mimi kama mzazi sitaki, lazima nitachukua hatua, nitamshtaki yule mtu. Umenielewa vizuri eh? Sasa kuna vitu vingine na maana yani havina sababu. Muulize maswali ya mjini, basi maswali ya shule. Mamake mzazi kaja kukuambia mwanangu kakataa shule kisha mtu fulani. Hapana, inakuhusu nini? Wao mbona habari zao, mbona nyinyi habari zenu hamtoi? Odai sana kuwauliza watu. Ila nyinyi waandishi wa habari habari zenu, ila sisi za kwenu tunazo nyingi tu. Maana kwamba mimi unapokuja ndo ninapokupokea, unapotaka na mimi ndo ninataka. Mambo mengine mwachiage familia zao.
Basi
Sasa mtu unajua kuna mwingine na shule aje. Mimi mwenyewe shule sijamaliza lakini na akili kuliko mtu alosoma. Mimi kuna siku mtangazaji simtaji jina alinioji. Mwisho tu nikamwambia kitu unachokioji wewe ni utumbo mtupu, ni fanya hii fanya hii fanya hivi afu uone kama haijaenda. Na kweli ikaenda. Wewe ukauliza mimi habari ya mtu mwingine au mimi nikuuliza habari. Meneja yako anakuambia gani nitakwambia. Sio maisha hayo, wewe unataka kujua ili iweje. Kama mtoto wa kike ili ukaite mahusiano wako mimi anipunje kwenye kazi zangu za show. Ndio maana yake. Wewe mimi kuniuliza mimi napewa bei gani kama mtoto wa kike aliniuliza swali hilo. Ina maana utakao ukaleta ukahaba, sasa mimi tena kule akazidi kupunguza kwa ukahaba kwake yeye. Sio kweli, mambo mengine hayawahusu watangazaji, wani wayaache. Yaani vitu ambavyo vile havihusiani. Au saa nyingine unakuta unajua sometime mimi nimekuja kuona watangazaji wana kama hauna akili utagombana na wasanii. Sababu kila mtu amezaliwa na riziki yake. Kila mtu amezaliwa na muda wake. Mimi naweza nikapewa mwaka huu kama sijajipanga sijajipanga. Na kama ndo riziki yangu ndo hiyo ndo basi tena. Lakini kama pia unakuwa umejipanga kwamba hii na hii kuna baadaye kuna hata Pateni atakuwa lakini atakuja Chipkizi atatoka. Mimi naye nimetamba vya kutamba na muda wangu ukifikia inatosha, lakini kwamba jina langu nilipo. Wanapozungumziwa msanii, anapozungumziwa superstar lazima niwepo. Si umenielewa? Kwa hiyo inategemea umaarufu wangu niliubeba vipi kichwani. Umaarufu wangu nilijibebesha vipi kwa washabiki wangu, kwa ubabaifu au kwa happy. Sasa hapo ndo ninapoishi nao vizuri. Si umenielewa?
Suzy ni Makonde.
Mimi Makonde dachi dachi.
Harmonize?
Dede tena ninamdai huyo mtu sasa hata umuongelee. Udai wa kuonga wanawake. Yaani jamani, ndio nasema binadamu kazi, usifanye kitu kwa kumtegemea mtu akulipe. Mimi mbona sijacharuka? Harmonize huyu.
Unamdai Harmonize?
Wewe Ugandi. Wewe uogopi? Jamani naomba mnipumzishe, naomba mniache.
Suzy, hiyo mpya mjini hiyo, unamdai?
Kwa nini simdai jamani?
Unamdai Konde? Kaka yako yule ushawahi kuni.
Hii kaka yangu wa ukweli kabisa. Dachi dachi.
Sawa. Unamdaije?
Namdai tu maokoto.
Hela yako.
Maokoto namdai, wewe uogopi?
Maokoto ya bure au ulifanyia kazi?
Mbona kuifikiria? Mbona nyimbo zingine zote anatunga? Mbona hii wewe uogopi alishindwa?
Ah, kumbe alivyotumia wewe uogopi kwenye.
Ndo lila lila majirani.
Kumbe ile wewe uogopi kutumia kwenye wimbo wake ilibidi akulipe.
Ndio wakili wangu alikopoa yupo kasafiri, ndio maana tapeliwa.
Amerudi.
Hata alivyorudi nikamwambia achana nao, kama riski anatoa binadamu basi sitotoka kapa.
Lakini ulimcheki kaka Konde kwamba kaka niangalie
Ubinadamu kazi, ubinadamu kazi. Upo.
ana hela.
Wewe ukitaka kufanya fanya tu, usitake mtu aba akufuate katagongewa mageti kata kufunguliwa mijibu. Mimi naanza kujiintroduce, naitwa Suzana, nimezaliwa mwaka huu, natokea sehemu fulani, mambo ya kizamani tuachane nayo.
Meneja alimtafuta.
Ai jamani, we Ugandi, we uzimii. Mimi nimechoka.
Suzy meneja alimtafuta. Tumalize hilo. Mimi najua Konde hii interview ataiona na alivyomngwana ule.
Nena na aione tena.
Alivyomngwana anaweza kutafuta kabisa.
Subiri tena aione tena kwa wakati. Mimi Konde Boy sijawahi kumuongelea vibaya. Upo hata siku hii sio Konde Boy, hakuna msanii mimi lokali kumuongelea vibaya kwa sababu inaangalia na play part yangu.
Ndio.
Upo mimi siwezi kubeba maisha ya mtu, siwezi kubeba, yani kwanza sina muda huo. Lakini sasa kuna vitu vingine vile vya uungwana. Kama kuongea nishaongea sana, uungwana sijauona. Afu binadamu kazi. Ubinadamu kazi. Yaani unajua kumtumainia mdogo wangu huyo bwana Suzy Bale hela soda hiyo.
Kwa kumaliza.
Ipo hivyo kwenye maisha. Mbona wanawake, mbona mwanamke anaonga kakaangu? Nilitafuta hadi suluhu mimi kumrudisha kwa nani? Kwa Kajala. Fanya kama unaona, fanya kama ulikuwepo. Fanya kama sitaki hata kuongea sana. Nilivyochoka kwanza jino linaniuma hata.
Ujumbe wako wa mwisho kwa mashabiki?
Nawapenda, mimi naitwa Suzy Bale Malkia wa Uswazi, ukinipenda nakupenda, na wanaonipenda nawapenda, wanaonichukia mimi nawapenda sana. Ila ukinaponiona wa nini mimi nakuona wewe wa kazi gani? Habari ya mjini ndio ipo hivyo. Na heshimu kazi yangu ndio inaniweka mjini.
Ngoma mpya lini?
Ngoma mpya ndo naenda studio hapo kuwacheki na wao washanitupia tupia vile. Mpaka nao studio nao unajua basi wakaniambia wao umeliwa na panya sielewi ninapotoka hapa. Hapa nikitoka ndo studio.
Asante sana.
Baridi poa, I cut corner haipingwi.